Habari zenu ndugu zanguni.
Nzuri sana.
Kwa fursa hii kuwashukuru nyote mliofika, maana mmeitikia mwito. Ninalotaka kuambia ni kwamba msimu huu ni msimu wa siasa na lazima tuangalie kiongozi ambaye tutasimama na yeye. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno, nataka nimkaribishe yeye mwenyewe atuambie na atupe mwelekeo. Mheshimiwa, karibu, tumpige makofi.
Asante, asante sana, asante kwa sababu ya nafasi hii. Huu ni msimu wa siasa na mimi ninawania kiti kama mlivyosikia wengi wenu, na kwa sababu hiyo, lakini niko na mambo mawili ama matatu ambayo ningependa kuwaeleza kwamba najua ni wakati wa siasa na siasa ina mambo mengi, lakini mimi nahitaji tufanye siasa ya amani. Kwa hivyo sitaki kwamba wakati huu wa siasa iwe sababu ya kuchukia ndugu yako. Wakati wa siasa sitaki iwe sababu ya kupigana na ndugu yako ama kupigana na watu ama kuchochea vurugu. Nataka tufanye siasa ya amani, siasa ya kupendana na siasa ya sera.
Kura!
Haki yangu.
Kura!
Haki yangu.
Amani!
Jukumu langu.
Amani!
Jukumu langu.
Sasa hiyo ndio moto. Huyu bwana akifika tu tunaingia hapo.
Mheshimiwa.
Basi mheshimiwa, tusimame, mheshimiwa ashafika mheshimiwa.
Hamjambo.
Hatujambo mheshimiwa, karibu.
Karibu, karibu, karibu mheshimiwa.
Karibu, karibu mheshimiwa, karibu.
Kura!
Haki yangu.
Kura!
Haki yangu.
Kura!
Haki yangu.
Amani!
Jukumu langu.
Amani!
Jukumu langu.
Tukae.
Kura!
Haki yangu.
Kura!
Haki yangu.
Amani!
Jukumu langu.
Amani!
Jukumu langu.
Vizuri kabisa. Kwa majina yangu mimi najulikana kama Jackson Malingi. Naona hamtasahau hilo jina, si ndio? Naitwa Jackson Nimekuja na mheshimiwa.
Malingi.
Mheshimiwa yule ambaye atakalia. Sasa mimi sina mengi ya kuambia, lakini nataka tumhakikishie mheshimiwa kwamba yeye ndo atakalia kiti. Robi Robia! Robi Robia! Karibu mheshimiwa.
Karibu mheshimiwa.
Karibu, karibu mheshimiwa, karibu.
Kura!
Haki yangu.
Kura!
Haki yangu.
Amani!
Jukumu langu.
Amani!
Jukumu langu.
Asanteni sana. Mimi kama mlivyoambiwa kwa majina yangu naitwa Robert Mumba na niko katika kinyang'anyiro cha kutafuta kiti cha uwakilishi katika wadi hii.
Amina, amina, amina.
Mimi niko na machache ya kuambia. Jambo la kwanza kabisa nataka kuambia kuhusu majukumu ya mwakilishi wadi. Majukumu ya mwakilishi wadi yale makubwa ni matatu, na la kwanza kabisa ni uwakilishaji. Mimi mkinichagua, jukumu langu la kwanza nitakuwa nawawakilisha nyinyi wananchi kule bungeni. Hilo ni jukumu la kwanza, kwa sababu tunaamini kwamba ukipata kiongozi mbaya maisha ni mabaya. Kwa hivyo tutakapokuwa bunge, kazi yetu sisi ama mimi kama mwakilishi wadi wenu ni kutengeneza sheria ambazo zitakuwa zinaoana na mahitaji yenu ili kuweza kuwa na uongozi bora.
Amina, amina.
Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, kazi yangu kubwa nitakapokuwa pale bunge nitakuwa ni mwangalizi wa miradi ya serikali. Nikiwa pale bunge nitakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuja mashinani na kuangalia ile miradi ambayo serikali yetu itakuwa inatengeneza, ili kwamba ikiwa mradi wowote unafanywa visivyo na wale makiritimba, basi kazi yangu mimi nitakuwa ni kuweza kutaarifu serikali na kuweza kuchukua hatua zile ambazo zinafaa. Kwa hivyo kazi yangu ya tatu na muhimu sana ni kuweza kuwa mwangalizi wa rasilimali ama zile kazi ambazo serikali inafanya. Kwa hivyo mimi sina mengi na ni hayo, na Mungu awabariki. Ninaomba Siku ikifika siku ya kura, wewe na ndugu yako na mamako na babako na yule rafiki wako wa karibu, umwambie, umsisitize sana kwamba kupiga kura ni haki yake. Kupiga kura ni nini?
Haki yangu.
Na amani ni jukumu lako. Ni hayo na Mungu awabariki.
Karibuni ndugu zangu, naona leo nimemletea mheshimiwa kama nilivyokuwa nawapata, nilivyoelezea, niliwaambia kwamba kuna mheshimiwa ambaye anataka kiti katika wodi yetu na niko naye hapa, na huyu mheshimiwa kama ni hapa, kwa hivyo nataka mheshimiwa atueleze kile ambacho ametupangia. Tuko pamoja? Kwa hivyo karibu mheshimiwa, ongea na
Tuko pamoja.
Asante sana, asante sana, asante.
watu wako hawa ambao nimewapata hawa watakufanyia kazi yako vizuri.
Naona hawa ni wangwana wazuri. Habari zenu wangwana.
Nzuri mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Kama mlivyosikia kutoka kwa msaidizi wangu hapa, mimi ndo ninawania kiti katika wadi hii na nataka kuwaambia ile mikakati ambayo tutatumia katika kampeni zetu kama tunaeneza. Ni sawa?
Sawa mheshimiwa.
Sawa sawa mheshimiwa.
Sasa basi kuna kitu ambacho nataka niuelezee. Kitu cha kwanza, mimi ni lazima niingie kwenye uongozi na kwenye kile kiti nikipate. Hiyo ni lazima.
Sawa mheshimiwa.
Hiyo ni sawa mheshimiwa.
Umenisikia?
Ndio.
Hiyo ni lazima, it's a must.
Tumekuelewa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Lingine ni kwamba nataka wakati nikiwatuma, kama kuna kamkutano kokote kamewekwa hapa ili kuweza kunichallenge, mnaenda pale mnavuruga. Ikiwa mawe tumia, ikiwa upanga tumia, ikiwa hata kisu tumia.
Umesema hapo. Hilo limepita.
Unanielewa? Lakini
Limepita hilo mheshimiwa.
Tumekuelewa mheshimiwa, tumekuelewa.
unanielewa?
Tumekuelewa sana.
Ya, na ni lazima kama kutokuwa mkutano uwe na silaha, ni sawa sawa. Mnanielewa? Lakini
Sawa mheshimiwa, tumekuelewa.
Sawa mheshimiwa.
na mimi nataka kuambia hivi, sitaki kusikia eti sijui kuna mtu ametuma kitu kibaya kibaya hata kwa mitandao kunihusu. Mkisikia mtu kama huyo, nikikutuma unaenda. Umenisikia? Lakini
Sawa mheshimiwa.
Ndio, ndio.
nikikutuma nafanya nini?
Naenda.
Na ni lazima hata kama mtu kokote kakifanya mchezo hapo tukafanya nini?
Tunaweka.
Vuruge. Sitaki kusikia kuna mkutano hapo.
Ndio.
Sawa mheshimiwa, sawa
Vurugeni kila mahali kabisa.
Hiyo limepita hilo.
mheshimiwa.
Hilo limepita hilo.
Sitaki kuona kuna mkutano, vuruga kila mahali.
Hilo limepita.
Ya, kata.
Kama mnavyojua ni msimu wa siasa na wagombea wanaotaka viti wameanza kuingia nyanjani kutafuta kura, si ndivyo?
Ni hivyo.
Lakini nataka tuelimishane kitu kimoja hapa. Kiongozi mzuri ama bora ni mtu yuko na namna gani? Nahitaji kupata maoni kwa kila mmoja wetu hapa kuhusu hilo swala.
Asante sana. Moja kwa moja, kiongozi anayestahili, anayefaa katika jamii ni yule ambaye ako na wakati mzuri na watu wake, wakati anapoitwa awe tayari kuitikia, kusikiza shida za watu wake. Mtu anayepatikana.
Ndugu, kwa mtazamo wangu, kiongozi mzuri ni yule ambaye kwanza ni mpenda dini na pia awe ni mtu ambaye ni mpenda amani.
Yes.
Kiongozi mzuri ni yule ambaye hata ukiwa yuko Nairobi ukimpigia simu donge ashakutumia.
Tupate maoni kutoka kwa mama hapa.
Kiongozi mzuri ni yule mwenye anaheshimu watu wake, ana heshima zake, watu wanapomhitaji awe ni mwenye kuitikia mwito, si mtu wa dharau na si mtu wa vita.
Mimi hayo yote nimeyasikia, lakini sasa kuna kitu nataka kugusia kidogo. Juzi nilienda kwa mkutano fulani kwa mheshimiwa fulani. Wewe mheshimiwa ni mtu mwenye pesa zake, lakini yale aliongea kidogo mimi yalinigusa, kwa sababu vile alivyoongea alisema lazima kiti atakikalia, yani lazima ataingia bunge, liwe liwalo, lazima ataingia bunge, kivita, kumwaga damu, kufanya nini, lazima yeye ataingia bunge, Maanake ni mtu na pesa zake.
Lazima.
Sasa sijui katika fikra zangu mimi sijui nyinyi mwaonaje.
Alisema ni lazima apite, na damu imwagike.
lazima ingie bunge
Ati damu kumwagika?
Hiyo haitawezekana.
Huyo si kiongozi, huyo hawezi kutuongoza. Wanakijiji nyote mmeacha shughuli zenu, tumekuja hapa tuchague kiongozi ambaye atamwaga damu.
Hamkumuelewa huyu dada. Huyu dada yuko correct kabisa. Tunaangalia nini? Pesa.
Kabisa.
Au sio? Hakuna mtu aje hapa ni maskini maskini aje angalia hiki kitu, angalia kumpatia kiti, anaenda Nairobi anaanza kujijenga mwanzo, kipindi unafaidika wewe umesota.
pesa alafu
Huyu dada yuko sawa.
Pesa.
Sasa pesa ni maendeleo kweli?
Wewe hiyo pesa ukipewa, alafu ndugu yako pale amekatwa katwa panga amekufa kwa sababu damu imemwagika, utakuwa na radhi?
Hapo sasa.
Mambo mengine ya baadaye.
Mambo ya baadaye, damu ipotee.
Kwa hivyo uko radhi wewe
Uko radhi upoteze wewe, upoteze.
Yaani upoteze kabisa.
Tuangalie pesa jamaa, tuangalie pesa, tusiangalie Mungu.
Yaani upoteze, huyo si kiongozi, huyo hafai.
Ndio nataka nikuulize hivi, ndugu yako ni mgonjwa na kiongozi wako huyo ambaye unasema yuko Nairobi sijui mpaka ajitengenezee pesa mpaka atakapopata. Huyu yuko naso, ukimpigia simu amekutumia. Huku saidika amesaidika.
Hatutaki uongozi wa pesa na kumwagika kwa damu. Tunataka kiongozi yule ambaye anaweza.
Tuende kwa utaratibu. Huu mkutano usichafuke, tuende kwa utaratibu. Ndugu, ulikuwa umesimama, hebu toa maoni yako.
Mimi kulingana na mimi hapa tunafaa kukaa na tuangalie kiongozi bora. Si bora kiongozi,
kiongozi bora.
Kiongozi bora ni yule kiongozi ambaye ana utu. Unajua utu?
Ndio.
Sisi sote hapa ni mandugu, ni majirani. Utakapochochewa wewe umwage damu, unaumiza yule mamako, unaumiza yule dadako, eh? At the end of the day, au mwisho wa siku, nyinyi ndio mmeingia.
Samahani.
Hilo ngoja kidogo, sijamaliza.
Pia mimi nataka kuongea tafadhali.
Hatuwezi kukubali kabisa katu kuchagua kiongozi kama yeye, kiongozi wa mababu tu na kupeana pesa. Hilo halitafanyika. Hilo halitafanyika.
Naomba kuongea.
Karibu ndugu yangu.
Nilikuwa nasema hivi ndugu zangu, unajua viongozi wale ambao tunawachagua, wale ambao hawana kitu, mwisho wa siku wanaanza wakiingia katika uongozi, wanaanza kujijenga wao wenyewe mwanzo. Hapa tuko na kiongozi ambaye yuko na pesa zake, yuko na nyumba zake, yuko na gari zake, yuko na kila kitu. Mtu kama yeye anaweza tuongoza vizuri, kwa sababu akipata kile kiti yeye anaja pesa tena.
Amani hailiwi. Amani hailiwi. Amani hailiwi.
Sasa
mimi naona ni vizuri mtu kiongozi mzuri yule ambaye anaweza jisimamia yeye mwenyewe.
Hiyo ni dictatorship, haitaikubali. Hatuwahi kukubali mambo na umwagikaji wa damu, vita. Tunachotaka ni amani, maendeleo.
Nusu dakika Nimalize mkutano.
Sikiza bwana, nataka nikwambie hivi, pesa na umwagikaji damu ni vitu viwili tofauti. Na huyu dada amezungumza vizuri kabisa, amesema kiongozi aliyemuona yuko tayari kumwaga damu ili aone amepita.
Hamkumuelewa.
Hakuna cha kuwa hatukumuelewa. Huyo si kiongozi. Hatutaki umwagikaji wa damu safari hii.
Takufa maskini.
Wana kijiji.
Heri nife maskini kuliko damu imwagike.
Wana kijiji. Wana kijiji. Naona maoni yametoka, yametolewa, kila mmoja ametoa hisia zake. Sasa tunapoenda uchaguzi, wewe kama wewe utatafakari kwa maoni yako, uende pale ukapige kura yako. Sawa sawa?
Hapo ni sawa.
Tafakari kwa kichwa yako vizuri, kiongozi gani unahitaji?
Sawa. Pesa bwana. Lakini hana mpango wote.
Lakini kiongozi Kiongozi wa kumwaga damu.
wa kumwaga damu. Sasa kiongozi
Sasa utalala njaa wewe.
Kwani kila siku kula pesa wewe?
Dadangu.
Niambie sahiba.
Ule mkutano umeupata vipi? Maanake sasa mimi hata wanichanganya. Sijui nimpigie Robert, sijui nimpigie yule mwingine. Maanake yule yuasema yuatangaza amani, huyu mwingine hata tusikia wa vita kabisa, amwage damu lakini apite, lazima apite. Sijui msimamo wako wewe uko wapi?
Sikiliza nikwambie dadangu. Na hili swala hili mimi niko na msimamo wangu huu mmoja.
Ni upi huu?
Waona huyu bwana anayejiita Robert. Robert ni kijana mzuri.
Huyu asiye kitu.
Ndiyo kabisa, nakubaliana nawe, hana kitu, lakini jambo la kwanza, kila akiongea anataja, yani kura ziwe za mwaka huu ziwe tofauti, ziwe za amani, za upendo, utaratibu, na tukimpatia kura yule atahakikisha mambo yote yanakuwa sawa, hakuna mambo ya kumwaga damu Hakuna mambo ya vurugu.
Ni sawa, afadhali tufanye hivyo, maanake sasa ikiwa kutakuwa na kura za vurugu, wajua wanaumia wengi ni kina mama na watoto.
Ndo hapo sasa.
Sasa mimi nami acha yule bwana nimtafune mapeni, lakini naona nitajiunga na wewe.
Nakwambia nitashukuru.
Sawa.
Habari zenu wananchi. Leo niko na furaha kuwaletea mheshimiwa ambaye habahatishi, mheshimiwa ambaye amejisimamia kama yeye. Ni mheshimiwa ambaye hata kama ni shida yako within a minute anaitatua. Naomba mheshimiwa uongee na watu wako, ni watu ambao wanakupenda. Karibu mheshimiwa.
Asante sana, asante sana. Halo.
Halo.
Uongozi mzuri Uongozi mzuri ni pesa jamani.
ni pesa.
Nasema asanteni sana kwa nafasi hii ambayo nimeona ni vyema kwamba tuje tuweze kuhamasishana. Sasa mimi ni mwaniaji wa uongozi katika eneo hili na niko tayari kabisa kivyovyote, ili mradi ya kwamba niweze niweze kuingia katika ule uongozi. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa.
Makofi basi jamani, makofi, makofi jamani, Pesa.
makofi mzuri. Mimi nataka kuhakikishieni kitu ya kwamba nitahakikisha eneo hili kila mahali, kila boma limefika mifereji, moto umeingia. Ni sawa sawa.
Makofi, makofi, makofi.
Lengine nitahakikisha ya kwamba hapa kumejengwa mashule, mahospitali, ili mradi kama mtu amegonjeka si mpaka uende paka wapi paka wapi, magari yatawafuata hapa, ambulance zitakuwa ziko na zitawabeba for free.
Makofi, makofi, makofi.
Wakati mwingi huwa nasikia tu kuna kajamaa kengine kanataka uongozi, kanasema sijui oh, mimi nitakuwa kiongozi. Acheni kudanganywa, nataka kuwaambia hivi, acheni kudanganywa kwa sababu yule hana kitu, yule hana pesa. Kwa sababu hata nataka kuuliza muonekano wake na mimi kweli, mkiangalia
Mheshimiwa tosha. Mheshimiwa natosha.
Tosha mheshimiwa.
Nguo zake mwanzo zimeparara. Hiyo ni ishara kwamba akiingia katika uongozi atajinunulia nguo mtu ule bwana, ama sio? Nataka kuwaambia ndugu zangu wenzangu ya kwamba msidanganywe na mtu yoyote, kama huyo sijui anajiita sijui nani anajiita nani huyo ambaye hana kitu, hawezi akawasaidia na pesa yote. Ikifika hapo tu ni maneno matupu. Oh, nataka uongozi. Nataka kuambia uongozi ni pesa. Unataka mtu ukisimama pahali ukiwa unaongea pesa itembee bwana. Lakini si mtu uko hapo viatu vyenyewe unasikia hata anaomba bwana. Anaomba viatu. Anataka kuharibu hili eneo. Na nataka kuambia hivi kuanzia leo, hata mkisikia kuna mahali kuna mkutano msiende. Mimi ni lazima nitaingia kwenye uongozi.
Makofi
hata kama kwa vita niko sawa, hata kama kwa vita Na akiniletea mchezo hata hapa naweza nifanye hiyo, lakini ili mradi niingie.
lazima uingie.
Yeah. Sawa. Ili mradi niingie wapi? Ndani. Ili mradi niingie wapi? Ndani. Uongozi mzuri.
Pesa.
Uongozi mzuri.
Pesa.
Asanteni sana. Asante.
Sasa bwana.
Naam.
Umesikia hapo kwa mkutano? Mimi sasa hii wakati huu sitaki nini na nini. Kura yangu nimeamua nifanye kuiuza. Uwe na pesa unipe nikupigie kura. Full stop. Hakuna cha maneno wala nini na nini.
Sikiza bro, sikia. Acha kupotoka. Acha kupotoka bro. Sasa hii tunaangalia kiongozi bora, si pesa. Kiongozi ni kiongozi ambaye atakuwa ana maadili, atakuwa ana focus. Unaona?
Mambo hayo bwana
ana uongozi, yani ana ule utu, ule ubinadamu.
Mambo hayo yalipitwa Mambo hayo yalipitwa na wakati.
si mambo ya pesa. Pesa ya nini?
Wanakuja, walikuja na sasa bado wanakuja, maneno matupu maneno. Na ukipatia kura mtu akipita basi Nairobi hutamuona tena.
Sikiza
kwa hivyo sasa hivi mimi kura yangu nauza. Mwenye pesa kama ule bwana ambaye ameongea yule.
Sikiza nikwambie.
Yule bwana asubuhi amepita.
Yule jamaa, sikia, yule jamaa atakupatia pesa, atawagawanyia pesa, lakini akipata atakuwa anafuja ile mali sasa aanze kujilipa yule. Hakuna kazi ya hasara bro. Hakuna kazi ya hasara nakwambia mimi.
Bora pesa.
Si bora kiongozi. Sikiza kijana, unapotoka wewe kijana. Sikiza nikwambie mimi.
Utakufa maskini.
Sikiza, mimi ni mkubwa wako na ninakueleza. Ninakueleza. Chagua kiongozi ambaye ni kiongozi Bora.
Mimi naangalia pesa, sasa unayuza.
Ah, kwenda wewe kijana, umpotoka wewe kijana wewe.
Yes, mheshimiwa.
Yes, naam. Unaona? Unaona lakini unaona.
Yes. Yes, no, mheshimiwa.
Unaona?
Yes.
Ile mambo ndio nilikuwa sitaki. Ile mambo ndio mimi nilikuwa sitaki. Kwa hivyo nataka ufanye vyovyote tayari ita wale jamaa.
Tupunguza pressure mheshimiwa.
Sikiza nikwambie, najua kuna kazi ilikutuma lakini naomba hiyo kazi weka pending.
Yes.
Weka wapi?
Wacha kupigia jamaa.
Pending. Sema hii wapigie waje, nataka ile mkutano wote.
Wacha kupigia jamaa.
Vurugeni kila kitu pale. Sitaki kusikia mkutano wote ikifanyika. Fanya hii haraka sana. Hey.
We Michael. Njoni bana. Wachana hiyo kazi nyingine, achana na hiyo kazi nyingine. Najua nimewapatia hiyo kazi, lakini achana hiyo kazi. Njoni tena bebeni vifaa. Kuna kazi nyingine hapa tafadhali. Tafadhali.
Waite haraka haraka, waambie wakazane bwana. Waambie wakazane.
Yes, sasa jamaa, hapo kuna kazi nyingine imejitokeza hapa jamaa. Mheshimiwa, si mnaona mambo yanafanyika pale. Ule mkutano ule pale. Sasa si unajua mimi kazi na mimi
Haribu.
Leo nawalipa, si sawa? Kwa tunaenda kufanya mambo pale. Twendeni kazi jamaa.
Haribuni kila kitu kabisa. Kila kitu.
Nini? Twendeni.
Kuna dadangu pale bana. Ngoja mheshimiwa.
Angalia hata kuna
Kuna dadangu, angalia yule amvaredi, yule amvaredi ni dadangu.
Yule ni wife yule amekaa.
Sasa nikapiga dadangu.
Angalia.
Familia ile.
Angalia.
Ni familia ile.
Ni sawa, lakini tutakuwa tunatumika. Watu wanatumika vibaya.
Twendeni.
Ah, mheshimiwa, ngoja nikwambie bana. Yule amvaredi yule ni dadangu yule. Yule dadangu.
Angalia. Hata yule amekaa pale yule ndugu yangu. Sasa tutakuwa tunatumika vibaya, tukienda tukaleta vurugu pale, tutakuwa tunafanya nini?
No. Kuna kazi yangu pale. Hela kufanya kitu kama hicho. Mtanisamehe na mimi.
Mimi siwezi kuangusha vurugu ndugu yangu pale pale.
Sasa mheshimiwa, nifanye vipi mimi?
Sasa hivi atakuwa anatutumia vibaya, tuende tukaangushe vurugu pale, alafu tuko na jamii zetu pale, tutafanya nini sasa?
Kwa hivyo Ah, mwanichomea mimi.
Tuue sisi kwa sababu ya pesa. Hatukuchomei, lakini tuue kwa sababu ya pesa ndugu yangu.
Nenda ukamdanganye, kazi imefanyika.
Bibi yangu pale.
Sawa.
Sasa ukiangalia kama ni watu wa nje,
Vile hakuna mtu wako wewe, hakuna mtu wako
wakati mgumu.
Kwa hilo siwezi kufanya kabisa.
pale
Mimi siwezi haribu pale.
Kama ni watu wengine ingelikuwa ni kweli, lakini ni familia wale.
Kweli.
Mimi kuna dadangu pale, vipi?
Tunatumikaje sasa sisi?
Ataongea vipi kwa familia?
Hatuwezi ndugu yangu, acha kazi ikae.
Ah, wacha ikae. Wacha ikae.
Kwa hivyo kila kitu huko hakuna shida kabisa.
Nakwambia ni wewe bwana. Mimi si unajua mimi mambo yangu.
Lakini sasa mbona ile nini ya juzi sijasikia ama yani kunaenda?
Nataka
Habari tena.
Salama salama, habari?
Salama.
Salimini.
Za masiku.
Nashukuru Mungu afu kwako.
Ah, niko salama vipi?
Nakuona upo.
Nipo mheshimiwa.
Karibu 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 sana.
Naona hao ndio nilikwambia mimi wewe nakuingia.
Asante.
Ni kweli ni kweli ni kweli ni kweli.
Sasa hao ndio hao wana campaigners wako na hao basi ukiona na huyu mama wewe unamkumbuka.
Samahani.
Sasa time ukimsaidia wale watoto wake
Ndio mimi.
Vipi watoto wanaendelea vipi
Hebu
Ah, wako sawa
lakini?
tafadhali ongea na huyu kidogo.
nashukuru.
Okay.
Ongea na huyu kidogo.
Hello?
Naam, vipi niambie?
Mheshimiwa, iko busy kidogo.
Ah, niko sawa na weje?
Nashukuru Mungu. Vipi watoto
Ngoja tu
Watoto
walienda shule?
kama saa 5 hivi atakupigia.
wanaendelea vizuri, wako shule.
Ni vizuri. Basi ni kweli unajua na vipi watu wananiongelea vipi huko pengine kwa mtaa?
Ah, watu wakuongelea vizuri. Hata sasa hivi nimekuwa na mama mmoja pale. Ana shida kidogo, hata nilikuwa nataka namba yako lakini simu yangu imezima.
Usijali, hayo mambo yake huyu tutamsoti kwa sababu gani? Kuna kitu kidogo pia mimi huwa wakati mwingi kinanijilia katika akili. So nimeona tukikishare itakuwa vizuri ili utanisaidia mambo mengi sana. Kabisa.
Kitu gani?
Kitu hicho ni kwamba ninaomba uwe mpenzi wangu.
Ah, mheshimiwa. Mbona waongea maneno hayo?
Mbona unashtuka tena? Ama kuna jambo la kushtusha?
Lazima nishtuke maanake umenishangaza.
Nimekushangaza kivipi?
Hivyo ulivyoongea.
Acha nikwambie, unajua we ni mwanamke ambao uko na muonekano mzuri ambao, lakini shida moja ni kwamba kuna kitu kimoja kinapenda kibadilike katika muonekano wako.
Kitu gani?
Mimi wewe nitakutengeneza, utaonekana kama mama yani wa kifahari. Halafu isitoshe, niko tayari hata kama kununulia gari mimi nitakununulia, unaona?
Haiwezekani. Hapana mheshimiwa, haiwezekani.
Kuna mambo mazuri ambayo nataka nikutengenezee, lakini ili mradi uwe mpenzi wangu.
Sikiza nikwambie mheshimiwa. Sikiza nikwambie mheshimiwa, mimi nataka tuheshimiane, jambo la kwanza. Ushanielewa? Na mimi ni mtu na familia yangu. Kwa hivyo nakuomba uniheshimu. Ama ni vile ulisaidia watoto wangu, ndio maana wataka kunifanya hivi.
Si kwamba tulikusaidia bwana. Unajua nataka huu mtaa wote wakuheshimu. Na isitoshe hata kama si kwamba eti, lakini Pole pole tafadhali, mbona kidogo unaweka sauti juu
Mimi. Naweka sauti juu kwa sababu umenishtua na umeniumiza.
Lakini kwa kweli hapa kuna kitu ya kusikia.
Haiwezekani, hiyo haiwezekani. Ama ni wale waheshimiwa wakuu wakipata uongozi, mama yao, watoto hapo pamoja, si ndio?
Hapana, hapana, sikiza nikuelezee.
Hiyo haiwezekani mheshimiwa, mimi nakuomba tuheshimiane.
Mimi nataka nikubadilishe. Hata watu katika hili eneo watu watakuogopa kwa sababu nitakubadilisha.
Sikiza nikwambie mheshimiwa, nisikize. Mimi naomba tuheshimiane mheshimiwa. Huo ni uheshimiwa gani huo?
Kwani kuna shida mheshimiwa kuwa na ubavu wake mzuri kabisa eh?
Hapana, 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 hapana. Mimi nataka tuheshimiane. Huo sio uheshimiwa mzuri huo.
Sikiza dadangu nikuelezee, sikiza.
Kwa sababu kweli nisaidia watoto wangu ndio maana unifanyie hivi.
Sikiza, sikiza maida nikuelezee.
Hakuna cha maidia, sitaki kabisa uniite jina hilo. Mimi ni mtu na heshima zangu. Tafadhali tuheshimiane.
Sasa nataka mimi nikutoe yani mahali pabaya nikuweke mahali pazuri, unaona? Lakini kwa sababu tena hata ni sawa kweli uvae viatu hivi eh?
Sitaki hiyo. Ni sawa kwa sababu haya ndio maisha yangu.
Unaona? Hata hizi nguo mimi nataka uvae kifahari, hata kama ni pesa mimi nikuwekee.
Sikiza ni kwanza mimi. Tafadhali nakuomba, samahani.
Kwa kweli watu wao wanakosa bahati. Tupige makofi basi.
Asante. Mama zangu na ndugu yangu hapa, ninashukuru siku ya leo kuwa hapa nyumbani. Jambo la kwanza ni kwamba uongozi ni mwito, uongozi si utajiri, uongozi sio pesa. Na mimi katika kampeni zangu sina uwezo ule kwamba naweza kuwapatia pesa nini, lakini nawaahidi kwamba wakati nikipita nitaweza kusimama na nyinyi, sitawasahau, kwa sababu naamini kwamba kiongozi ni yule ambaye yuko karibu na watu, kiongozi ni yule ambaye anajali maslahi ya watu wake, na kiongozi ni yule ambaye anatafuta mbinu ya kuweza kubadilisha maisha ya watu wake. Na mimi mmeniona, na ninaomba kwamba ifikapo siku ya kura muweze kunipatia kura. Hivyo basi mimi sina mambo mengi ya kuongea, na bado tuko na sehemu zingine tuweze kupitia pitia ili kwamba tuweze kueneza haya maneno, ili kwamba tuone tunafikia watu wengi zaidi kwa ajili ya kutayarisha watu siku ya leo.
Sasa labda mheshimiwa, acha tuseme tunashukuru kwa kufika maeneo haya, na chenye labda ningetaka kukuuliza, ona pia we mwenyewe ni mzuri wa maneno, lakini sasa tupe zile sera pia.
Mimi sera zangu ni kitu cha kwanza ni kuhudumia wananchi. Jambo la pili ni kupatia maoni ya wananchi kipaumbele, kwa sababu mimi siwezi kuja hapa nikasema nataka kuweka mfereji pale na wenyewe labda wanataka kisima. Kwa hivyo nikija huku wakati nimepata hiyo nafasi ya kuwahudumia nyinyi wenyewe mtaweza kuniambia ni kitu gani ambacho ni donda sugu ama ni jambo gani la muhimu ambalo kwamba mnataka nyinyi mfanyiwe, ndio mimi niweze kushirikiana na nyinyi tuweze kukifanya. Asante.
Mheshimiwa, tumeshukuru, tumefurahi kwa kutembelea, tumesikia sera zako, tukajipanga na hawa mama tuone venye tutaamua.
Ni sawa sawa. Basi mtatuia radhi kwa sababu tuko mbio mbio kidogo, naomba tutapitia wakati mwingine.
Lakini naona mheshimiwa, hizi kura za safari hizi nataka sana amani, kwa sababu zile kura ambazo zimepita ule wakati wa nyuma zimekuwa na vurugu,
Sasa hatutaki vurugu tena, tunataka amani.
na hiyo ndio kitu ya maana.
Yes mheshimiwa.
Vipi kazi yangu ilifanyika?
Ilifanyika mheshimiwa.
Sasa kama ilifanyika, mbona mimi sijapata habari kwamba mkutano ulivurugwa huko?
Hujasikia habari zozote mheshimiwa?
Sijasikia habari zozote.
Basi wale vijana walifanya kazi nzuri sana.
Walifanya kazi nzuri.
Mwanzo tulikoroga watu pale nini mpaka watu ule mkutano uko sawa pale.
Sasa kama mlikoroga, mimi sijapata habari zozote.
Lakini mheshimiwa tulifanya kazi yako bwana.
Sijasikia kitu bwana. Ama unataka kunifanyia mambo kinyume wewe?
Sio hivyo mheshimiwa. Unajua hata wale vijana mpaka nilikuwa sasa nikuja at least nikijua kwamba ulikuwa Utanifanyia hivyo ili niende nimalizane na wao, kwa sababu hata ni lawama hii.
Sasa mimi nitamaliza, nitakufanya hivyo kivipi kama wewe bado hujamaliza kazi yako?
Sasa mheshimiwa, sasa kwa nini tuanze kuvutana hapa na hapa? Nikwambia kazi yako ilifanyika.
Si kwamba nikuvutana hapa na hapa, unanidharau.
Si hata ni kuna kudharau mheshimiwa. Unajua kazi kama imefanyika, wale vijana pale unajua sasa mtaani kule
Nalipa pesa, nalipa pesa, si makaratasi.
Najua mheshimiwa, najua mheshimiwa.
Unanisikia? Sasa nataka kuuliza hivi, ulienda huku nipigia simu mpaka nakuita mimi?
Ilifanyika mheshimiwa, na uhakika
Kwa hivyo unataka mimi nitoe pesa ikatumike na watu waendelee kuweka mikutano yao wakiniongelea mimi vibaya hapa, na mimi natoa pesa?
Mheshimiwa, jina yako ni safi mheshimiwa, kila mahali mimi nimehakikisha kwa hilo.
Ama ulidhani kwamba pesa nitatoa tu kijinga kijinga tu hivi hivi tu?
Pole mheshimiwa, lakini wale vijana pia wananisumbua saa zote.
Sasa basi acha sikiza.
Mimi nilikuwa nikutafuta. Sawa mheshimiwa.
Sasa sikiza nikwambie.
Yes mheshimiwa.
Mambo na kulipa kufanya nini, nitakupigia simu. Wewe nenda nyumbani, nitakupigia simu, nitakuelezea jinsi utapata pesa. Lakini ujue kwamba sikufurahishwa na hilo jambo.
Sawa. Sawa mheshimiwa, pole. Kwa hivyo wacha nisiongee mambo mengi, wacha nimpishe waongeleshe. Karibu mheshimiwa.
Asante.
Naomba tumpigie makofi. Karibu mheshimiwa, ongea nasi.
Asante sana. Kwanza ningeomba kushukuru kwa ajili ya kukaribishwa katika boma hili. Habari zenu nyote.
Nzuri.
Mimi majina yangu ni Julius Mwazizi Heri, ambaye ni mwaniaji kiti katika eneo hili ama katika wadi hii. Kwanza kabisa mimi ninaomba mnipigie kura zenu, mnipe kura zenu ili niweze kusawazisha yale mambo ambayo ni madogo madogo. Nikiangalia hii sehemu, mko na hospital kweli? Hii sehemu nitafanya hima mimi niweke hospital hii area. Na pia nikiangalia hapa hakuna stima. Si, ama stima iko? Nitafanya hima nilete stima ili hata itapunguza wizi wa mifugo na mambo mengi kadhalika. Ni sawa sawa. Jambo lingine ni kwamba tunasikia kuna vijana wengine tu wadogo wadogo, samahani, lakini naweza sema hawajielewi kwa sababu mtu hata kuvaa hajui. Kuvaa hajui. Halafu isitoshe unajua ni vizuri ukiwa hata na vitu vya kutembelea na wewe unajua hana. Sasa basi nataka kuwaambieni hivi, kuanzia leo msisikize mtu yeyote kuja kuweka mikutano muende mseme mnasikiza. Ama niulize, pengine kuna vitu ambavyo huwa hawakitembea katika maboma, wale ambao wanasema wanatoa vitu wanawapatia. Sasa mimi kuanzia leo nitawachia kila mmoja katika boma hili shilingi 10,000 10,000, na kuna vitu nimeleta. Tafadhali naomba uchukue hiyo vitu wapatie, kwa sababu uongozi ni pesa na uongozi ni
Basi makofi, makofi, makofi. Huyu ndio kiongozi.
kwa hivyo ninaomba hivi hapa, asanteni sana, asanteni sana. Naomba hivi mchukue mama, mtatumia hivi na pesa nini hapa mtapeana majina yenu ili nione ya kwamba kuna zile pesa mtapewa nyote shilingi 10,000 10,000, hawa uwapatie wote.
Barabara. Lakini hapa tuko na kilio kimoja hapa.
Naam.
Hatuna shule hapa. Ingewezekana hivyo ambapo nakuona wewe uko na mwili hivi na umevaa vizuri, hiyo ni pesa hii.
Si ndio?
Kabla hatuja kupigia kura, ndio tujenge shule. Angalau madarasa mawili, uone hao watu wote watakupigia kura wewe. Karibu.
Okay.
Makofi basi jamani.
Kidogo ili niwajibu. Katika swala hilo naomba tafadhali kufikia kesho uje uangalie kama kutakuwa na kiwanja, zile gari zianze kuleta mawe tayari, hiyo shule ianze kujengwa, si ni sawa?
Haya,
Sawa sawa. Kwa hivyo nataka kuambia hivi, hata mkisikia pahali kuna nini, kama ni mawe chukua karibu mkutano. Kama kuna mawe kuna nini wanafanya, we maliza huyo mtu. Na hata mkisikia mwanzo mkikaona kanatembea katika njia, sijui kanaitwa nani yako, malizeni huyo mtu bwana. Chukua huyo, unaweza huo utufiche kwa msitu. Na hiyo tu ibaki hivyo, ili mradi mimi tu niingie katika uongozi. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa wadau. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ninataka sana. Asanteni.
asante sana mheshimiwa, asante.
Haya, asanteni sana.
Asanteni.
Haya, kila la heri.
Asanteni sana.
Asante.
Asante.
Kila la heri.
Huyu kiongozi tena muona anajifaa kweli.
Wazazi wangu na wadogo zangu, tuangalie vizuri. Maana kuna yule mwenye alikuja hapa juzi, yale maneno aliongea ni ya busara sana. Lakini huyu mwenye ametoka hapo mpaka damu imwagike. Sasa si baada ya kura zikiisha, si kutakuwa kuna watu wamekufa.
Na je, mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari?
Hatuko tayari. Lakini sasa sisi tuchukue zile pesa tule, alafu tumpigie huyu mwenye busara. Ama mwaonaje?
Maka sasa mama, sisi tunataka usalama. Ni sawa sawa, lakini huyo ndio kiongozi mzuri mama. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa, tumpigeni kura huyo. Basi tufungue tuangalie ametuletea nini hapo mama.
Tosha. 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 Tosha.
Kila mmoja anatafuta kura.
Pesa. Uongozi mzuri.
Pesa.
Uongozi mzuri. Uongozi mzuri. Julius. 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 Naongea na vijana leo.
Twende karibu.
Na kiongozi huyu habahatishi. Karibu mheshimiwa.
Asante sana, asante sana. Halo.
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 Uongozi mzuri.
Ni pesa.
Uongozi mzuri.
Pesa.
Asante sana kwa wakati huu ambao mmenikaribisha katika sehemu hii ili niweze kuongea na wananchi. Mimi ninatafuta nafasi ya uongozi katika wadi hii, na kwa sababu hiyo basi nitafanya hima, nitafanya kila ninaloweza, ikiwa kwa pesa.
Makofi basi kwa mheshimiwa.
Ikiwa kwa pesa nitatumia, ikiwa hata kama ni kwa nguvu nitatumia, ili mradi niwe kiongozi. Ni sawa?
Ni sawa.
Ni sawa? Ni sawa sawa? Uongozi mzuri. Uongozi mzuri. Uongozi mzuri.
Ni pesa.
Nataka kuwaambia hivi wananchi, msisumbuliwe na hawa viongozi ambao hawajielewi, ambao wanakuja na kuongea maneno ambao hayana msaada wote. Nataka kuwaambia kwamba mimi siwezi nikaongea tu maneno matupu, lakini kuongea kwangu ni kwa pesa na vitendo.
Pesa.
Uongozi mzuri. Uongozi mzuri. Nataka kuwaambia kwamba msisumbuliwe na hivi vinyangarika ambavyo vinakuja na kujiwekea mikutano kusema kwamba oh, mimi nataka uongozi, nataka uongozi. Msiwasikize. Nataka niseme ya kwamba kuanzia leo hata kama nikumwaga damu mimi nitaongoza. Uongozi mzuri. Uongozi mzuri. Tuko pamoja wananchi.
Tuko pamoja.
Pamoja.
Tuko pamoja mheshimiwa.
Kuanzia leo nawaambia kama kuna shida hapa yote ya hospitali, kama kuna shida ya shule, kuanzia leo nataka kuambia kwamba nitajenga kabla sijaingia kwa uongozi. Sawa.
Sawa mheshimiwa.
Uongozi mzuri. Uongozi mzuri.
Pesa.
Nasema asanteni sana, tuko pamoja. Tungoje wakati wa kura. Ni sawa sawa. Asanteni sana, asanteni sana.
Sawa. Nisikize. Hata tuongee mambo ya wenyewe. Sawa. Kwa hivyo mtaandika majina kila mmoja tafadhali.
Nataka kusema hivi.
Kama hana naende zake, uongozi mzuri pesa
hiyo wewe mambo majina.
Andikeni majina.
Hakuna majina. Naomba muandike majina yenu hapa. Naomba muandike majina yenu tujue kama ni wangapi.
Julius, mimi nimesikia maneno nikiongewa mtaani na nikachunguza yeye mwenyewe nikayaona ni ya kweli.
Maneno gani mzee wangu?
Wewe watafuta uongozi, si ni kweli?
Ni hivyo kabisa.
Ehe. Sasa tumesikia matamshi yako kwa hiki kijiji ambayo kwamba ilikuwa si mazuri, na tukafanya uchunguzi mpaka tukaona ni kweli kama matamshi yako si mazuri. Sikiza kijana, nikwambie, mtu utafuta kura kwa amani, lakini matamshi yako Si mazuri. Kijiji chote hiki kinakulaumu kwa matamshi yako. Una kibavu, yani hueleweki. Na matamshi yako ni ya kuchochea mambo ya ghasia. Sikiza nikwambie mwanangu, kura hii ni kura ya ukombozi na ni kura ya amani na upendo. Tafuta kura kwa wananchi kwa sera zako za kiamani. Sasa basi, si tunataka kubadilisha sera zako, uombe kura kwa wananchi kwa amani, kwa sababu sisi kama wazee wa kijiji hiki hautaki fujo.
Kusimama katika majukwaa kufanya kampeni zangu katika yale maneno ambayo mliyasikia, si kufanya hivyo kwa sababu ya ubaya ama kumwaga damu, ila nataka heshima, nataka watu waniheshimu. Na hawa ambao wanajitokea sijui wanataka kura nini nini, unajua uongozi pia si maneno matupu.
Sikiza nikwambie, sikiza mwanangu.
Naam mama.
Uongozi si pesa. Kwanza kiongozi watoka kwa Mungu. Hayo matamshi yako unayoongea, hata mimi kukusikia. Nikakusikia ukasema unataka uongozi kwa lazima, kibavu kibavu. Eva uue ama usiue, lakini wewe utapata kwa lazima. Uongozi watoka kwa Mungu, na wewe kama nikupata, ongea sera zako nzuri ndio mwananchi akukubali.
Upate kura.
Kama wewe utaita watu utawatisha maisha, oh mimi hata niko radhi niue, basi wewe ni jambazi wewe. Na unachochea vita ambavyo si vizuri. Watu wanataka kitu ambacho wanakuwa wakikuchukua wewe wanataka kutengezewa maendeleo, si kwa wanakutaka wewe uangushe vita hapa. Hatutaki baba.
Kwa hivyo sisi tukaonelea afadhali tukuite tuje tukuonye. Tafuta sera, sisi tuko tayari kupatia kura, lakini tunataka sera za amani, si matusi wala si watu kupigana ama kumwaga damu. Hapana, hatutaki katika hiki kijiji chetu.
Hilo nitalifanyia kazi.
Afadhali ubadilike.
Ubadilike, kwa sababu sisi katika kijiji hiki hatutaki mambo ya ghasia, yaani watu wamwage damu, hatutaki. Tunataka amani sisi, maana kura hii ni amani tena sana.
Wewe ni kijana mzuri, ukionekana maumbile yako unaonekana na heshima, lakini matamshi yako hayafai kabisa.
Tena onekana na pesa, onekana na pesa kijana.
Hizo pesa si shida, sisi tunataka kiongozi ambaye ana utu, ambaye atasaidia wananchi kabisa.
Basi kabisa kabisa.
Ni sawa sawa.
Heshimika.
Nilikuwa nataka tu heshima yangu, si mambo mengine.
Huko ni kudharaulika, maanake kama kuna mtu atasema huyu amesema ataua, ukiua wewe si utakuwa muuaji, wewe ni jambazi, utakuwa si kiongozi wewe.
Okay, ni sawa sawa.
Kuna wageni wawili hapa. Huyu hapa ni mheshimiwa, kama nilivyoelezea jana kwa kutakuja kwa na mgeni. Mheshimiwa.
Naam.
Ni ile group letu hili la Alliance.
Hapo. Tumpigie makofi basi. Karibu mheshimiwa tafadhali. Asante. Karibu, karibu sana, karibu.
Swadakta kabisa. Asanteni. Habari zenu nyote. Kwa sasa mimi nimeonelea ya kwamba katika hiki kijiji ama katika hii ward ni wasaidie na mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, naona hii area hakuna stima, hakuna maji na hakuna hata nikiangalia maji yakipotea ndo yamepotea. So nikiweka kama tanki za kuhesabu hii area itakuwa ni msaada kwenu, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Sasa mimi nataka kufanya himya ili nione kwamba hivi vitu vinakamilika kwa wakati wake, si ni sawa? Huwa wakati mwingi nasikia kuna wengine sijui vijana hawa siuelewi ni waiteje, lakini wanasijui wanataka kura, wanataka kura. Nataka kuwaambia siku ya leo msisikize mtu yeyote. Mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi. Na jambo la kwanza ambalo nataka kuhakikishia, uongozi si maneno, uongozi ni vitendo. Na mimi nimejikakamua vya kutosha. Kama ni pesa imetulia, kama ni magari niko nayo kama mnavyoona, si ni sawa?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hivyo kwanza hapa tayari tukimaliza mtaandika majina yenu na kila mmoja atachukua 20,000 20. Sawa? Sawa. Vile ili mradi niingie Katika uongozi, hata kama ni kwa panga, hata kama ni kwa kisu, kama ni kumwaga damu, vyote mimi nitafanya, lakini ili mradi niingie katika uongozi. Ni sawa sawa.
Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu. Amani, jukumu letu. Amani, jukumu letu. Amani, jukumu letu. Kura, haki yetu. Kura, haki yetu. Amani, jukumu letu. Amani, jukumu letu. Amani, haki yetu. Amani, haki yetu.
Siku ya leo ni siku nzuri, tumekusanyika hapa siku ya leo ili tuweze kutangaza amani. Kitu cha kwanza kabisa, nataka wakati wa kura ukifika, tupige kura kwa amani, tupige kura bila fujo, tupige kura bila kuleta madhara yoyote. Ndio maana tuna kura na amani. Jukumu letu sisi kama wapiga kura ni tupige kura bila fujo, bila matatizo yoyote. Kwa hivyo ukifika siku ya kura, wewe nenda kituoni ukapiga kura na utaenda nyumbani ukatulie. Kura, kura, haki yetu, kura, haki yetu, amani, jukumu letu, amani, jukumu letu. Asanteni sana.
Amani, Amani, Kura, Kura,
jukumu letu. jukumu letu. haki yetu.
haki yetu.
Amani, Amani,
jukumu letu. jukumu letu.
Amani, amani, amani,
amani, kura,
kura, Amani.
haki yetu.
Ushindi, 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 ushindi. Sasa ni wakati wetu baba.
Sawa sawa sawa. Rodi Tulilokuwa tunalitaka sasa limetimia.
Limetimia.
Tunataka limetimia. Uongozi wa amani. Uongozi wa amani. Karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu mheshimiwa.
Mimi nataka niseme asanteni sana kwa sababu ya nyinyi wananchi kunichagua mimi.
Ndio.
Najua imekuwa safari ndefu ya milima na mabonde, lakini hatimaye tumeweza kupata ushindi. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia leo ya kwamba nikiwa uongozini mtafaidi. Tutafanya kazi pamoja.
Kazi imepatikana, kazi.
Sasa naona mwenzangu ambaye tulikuwa tukitafuta pamoja, tukinyang'anyira pamoja, ameweza kufika na ninaomba kumkaribisha ili aseme mawili matatu.
Alianguka.
Alafu, hayo si maneno ya kuongea. Wajua sisi sote ni wananchi na hatujui ameletwa na kitu gani. Kwa hivyo tumpatie nafasi dakika 2 ili atuambie mawili matatu, alafu tuweze kuendelea. Amani eh? Amani eh? Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Karibu sana. Amani eh? Amani ya. Amani eh? Amani ya. Ndugu zanguni, wananchi wenzangu, ninasema poleni kwa yale ambayo yalitendeka juu ya kampeni ambazo nilikuwa nafanya. Kwa kweli nimejua kwamba uongozi mzuri ni wa amani na wa upendo, umoja na ushirikiano.
Ndio.
Kwa hivyo kuanzia leo nitaungana na mheshimiwa mwenzangu, Mheshimiwa Robert, na tutafanya kazi pamoja kama mwananchi mwingine. Kwa hivyo nasema mnisamehe, poleni na tuko pamoja. Asanteni sana.
Amani.
Amani.